Hiyo ilikuwa nyeusi eti kama hii ya pembeni. Sasa mbona imekuwa hivyo? Imekuwa brown.
Kwani mamdeo jua lote hili jamani? Tairi zikusubiri tu. Inakusubiri tu tairi.
Jacqueline WOLPER yupo huko Arusha, lakini katika video ambayo ameshare akiwa yupo maeneo ya makaburini, na hapo ni kwenye kaburi la bibi yake. Sasa ameshare ujumbe hapa kidogo umewagusa mashabiki zake na watu ambao wamemfollow kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika, lakini pia nitakusomea tu baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kushiriki naye hapa. Yeye amekwenda kwa ajili ya kwenda kusafisha, na mara nyingi huwa anafanya hivyo anapata nafasi. Kuna video hiyo ambayo unaitazama akiwa anasafisha, lakini pia nitakusomea kile ambacho amekiandika ili uelewe ni nani huyu haswa ambaye ni marehemu, lakini ni bibi yake huyu na wana ukaribu gani. Ameandika hivi kupitia kwenye post ambayo amepost video hiyo ambayo unaitazama na kuandika: nilipopata nafasi ya kufika Arusha nilikutana na mama yangu mdogo kitinda mimba wa marehemu bibi yangu Lilian, bibi mzaa mama yangu. Afu akaendelea kwa kusema hivi: lakini pia nilipata nafasi ya kutembelea kwenye nyumba yake ya milele marehemu bibi yangu kipenzi Lilian. Jamani, ni kama jana tu. Bibi yangu nimekukumbuka sana sana. Nakumbuka matukio mengi tuliyoshare enzi za uhai wake, kutaniana, kufurahi na stori za hapa na pale, kunipikia pilau la mbuzi tamu uliolipika mwenyewe nikiwa nimekuja Arusha. Kweli upendo wa bibi nao ni wa kipekee na hausahauliki, maana una raha yake sana jamani. Natamani ungewaona vitukuu vyako jamani, Lili wangu, lakini ndio hivyo, kazi ya Mola haijawahi kuwa na makosa. Pumzika bibi yangu, na kuombea kila ninapopata nafasi ya kukuombea. Ni kweli nimekumisi sana sana tu, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. We shall meet again. Bibi akasindikiza na emoji ya kopa hapo. Sasa akaendelea kwa kusema hivi: raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Roho za marehemu wote zipumzike kwa amani. Amina. Sasa hicho ndo kile ambacho amekiandika Jacqueline WOLPER kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na ukija kwenye comment hapa kuna watu mbalimbali wamekuja kucomment. Huyu hapa amesema pole sana dia, Mungu akutie nguvu na kupenda jamani. Huyu hapa akasema I say apumzike kwa amani bibi Lilian. Huyu anasema good job WOLPER. Huyu anasema Mungu ampe kauli thabiti. Akasema na emoji ya kushukuru huyo. Huyu anasema amen. Huyu hapa akasema pole sana WOLPER, tuko pamoja katika kila lile ambalo unalifanya. So utaona ni kiasi gani au ni jinsi gani watu wameguswa na hili ambalo amelifanya Jacqueline WOLPER. So nitakusogezea video uweze kuona na kusikia kile ambacho kinaendelea. Kisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Hiyo ilikuwa nyeusi eti kama hii ya pembeni. Sasa mbona imekuwa hivyo? Imekuwa brown.
Kwani mamdeo jua lote hili jamani? Tairi zikusubiri tu. Inakusubiri tu tairi.